Attention, please.
This is Mambo Mseto.
Yenye imepita.
Sasa aha.
Alafu sijajua kwa nini this is the third year. Ikikuja kukaribia tu Valentine, mimi huwa sipo kwa mahusiano.
Sasa hapo hilo ndo swali ambalo ningependa kujua.
Sijajua.
WEEZDOM, wewe ni msanii ambaye unakubalika. For the longest time last year umekuwa ukionekana na mpenzi wako ambaye amekuwa akionekana kuwa karibu na wewe, mmeposti mapicha ya mahaba sana. Lakini ghafla siku hizi sioni picha zake unapost. What happened to your relationship?
Acha niseme kama former governor wa Kiambu, it beat each other, kiliumana.
Kiliumana? Okay, nini ilifanyika? Nini ilitokea ambayo ilipelekea mka break up?
Unajua mzazi, kwa relationship nimerudi kulearn vitu nyingi sana, kama kurespect happiness ya mwenzako, nini kinamfurahisha.
Mfano?
Labda huwa akikufurahishi sana, yani simaanishi kitu kibaya, but vitu ambazo anapenda una have kuzipenda, na wewe vitu ambazo unapenda na have kuzipenda, yani mna have kuaccommodateana sana. So mimi hata kama ilikataa, nashukuru Mungu imenifunza sana.
Bro, sijakuuliza kuhusu sijauliza ulichojifunza, nataka kujua nini kilisababisha break up.
Kilichosababisha siwezi nikasema saa hizi, sikufumaniwa, sikumfumania.
Ulifumaniwa? Ulimfumania? Unajua wewe ni mpekuzi wa kuchambua wengine, leo tunataka jichambue.
Sasa leo mnanipekua, wacha nikwambie ukweli. Sikumfumania, hakunifumania, lakini kulikuwa na issues za misunderstanding nyingi ambazo zimekuwa zina pile. Unaona, ukikuwa na demu wako ama ukiwa na bwanako ama bibi yako, usitake makosa ndogo ndogo kila siku zina pile.
Aha. Aha.
Zinafika mahali zinakuwa mingi, wakati ambao mnakosana inakuwa amkosanangi, lakini siku mlikosana iliisha.
Aha. Aha.
Lakini mi siwezi zungumzia huyo dem vibaya kwa sababu mazuri yake ni mengi kuliko ubaya na hakuna msemo perfect. So usitake kunipekua, wacha tupekue vitu zinaendelea East Africa.
I see. Haya, katika yale ambayo yanajiri, yapo mengi ambayo yanajiri, ambapo naweza nikasema kwamba hapa Afrika Mashariki tumeweza kusikia awali kwamba tuzo za MTV ndo kama hivyo ambazo zimeweza kuahirishwa. Apart from that, WEEZDOM, tukija kwenye kuchambua chambua habari ambazo zimejiri, kuna habari ambazo zimejiri katika sehemu mbalimbali. One of the things kwenye Mseto 411.
Moja ambao ni imeshangaza watu sana ni kuhusu Germany international footballer Jerome Boateng ambaye pia alikuwa mchezaji wa Man City, unakumbuka, si ndio?
Yeah.
Flash alikuwa anachezea Man City, si ndio?
Ndio.
So amekuwa kwa relationship na international model anaitwa Kasia Lenhardt, na wamekuwa pamoja for more than 15 months.
Yeah. Imagine bana.
Wamekuwa wanaonyesha mahaba yao sana, lakini juzi, one week ago, Boateng aliojiwa na akatangaza kuwa ameachana na Odem Kasia, ameachana na yeye.
Yeah. Wachana na
So aliposema wameachana na yeye, akaulizwa sababu, kama vile tu umeniuliza saizi sababu za kuachana.
Kuachana. Akasemaje?
Boateng akasema ameachana na udem kwa sababu kwenye hii relationship ye ana feel udem amekuwa kimblackmail ili waendelee kuwa pamoja, ila ye hampendi, hapendi udem.
Au blackmail nitajiua labda.
Yaani nitajiua, nitafanya nini? Alafu akasema kwamba pia udem analewa sana, ni dem ambaye analewa daily. Unaona? So anatumia vileo sana, na yeye ameamua kuachana naye na wameachana na hawako pamoja tena.
Anatumia vileo.
So after hapo udem alipost kwenye Instagram yake, na hii ndio last post yake. Akapost akasema, "Now is where you draw the line." Akapost akasema hivyo. So one week later, ambao sasa ni Tuesday, hii wiki ambayo tuko, ilikuwa ni birthday ya mtoto wa udem, ako na son ako 6 years, ambaye lakini sio wa Boateng, yeah.
Lakini sio Jerome, sio Boateng.
Ni alikuwa naye alimpata through mahusiano yake ya before apatane na Boateng. Sasa ilikuwa ni birthday ya huyu mtoto, lakini hiyo siku ya birthday ya huyu mtoto huyu dem amejiua.
Ay, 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 ay. So sad.
Sasa cha kushangaza, walikuwa washaachana, lakini amejiua kwa apartment ya Boateng, ila Boateng hakuwa.
So sad. Wow.
Kwa hivyo polisi wakakuja, polisi wakasema kwamba hii ni suicide.
Very sad. Ni suicide.
Lakini marafiki wengi wa huyu dem ambao ni mastaa wakubwa, ukienda kwenye Instagram last post yake utaona wengi sana wana comment, wanasema tunaomba Mungu mwisho ukweli ukuje kujulikana. So unaona kuna watu wana raise issue ni kama inahusu Boateng, Boateng aeleze watu nini kimeendelea, lakini polisi
Lakini sioni kama polisi wao wenyewe wamesema kwamba ni suicide kwa sababu sidhani kama Boateng atakuwa na sababu ya kumuua kwa sababu alitangaza kwamba wewe na Ringtone hamko washikaji.
yeah, washasema ni suicide. Yeah. Sidhani atakuwa nayo. Flash, mzazi leo ako na mikuki.
Sijui ama sijui kama nyinyi ni washikaji. Ngoja, how close are you to Ringtone? Nini marafiki ama mnabisiana bado?
Ah, Ringtone ni rafiki yangu, tulikuwa tunadisiana, lakini unajua mi na yeye ni mtu ambaye tunashare marafiki wengi ambao tunaheshimu, so baadaye tulikaa chini tukamaliza, alafu nikarudi nikaona Ringtone ni msee ambaye anafanya maisha yanakuwa na furaha.
Mlimaliza tofauti ama bado? Eh. Ah.
Yaani ukiingia tu kwenye Instagram yake kila siku ako na vituko, nikaona ni mtu ambaye hata uneed kumchukulia personal sana. Kwa hivyo
Alisema kwamba anataka bima.
alisema amepea Mungu ultimatum, yaani amempa siku.
Eh. That's wow. Hey.
Mungu asipomzawadia na gari, na sio gari tu, specifically BMW i8, ako ready kuquit gospel kwa sababu haelewi kwa nini Mungu anazawadia walevi na watenda dhambi, alafu yeye ambaye ni chairman wa gospel ambaye kila siku anatukuza Mungu anaweza kosa BMW i8.
Eh. Eh. Ah, that's a very sad. DJ Flash, what do you have to say about that? What do you have to say about that, Flash?
Ehe, imeshtua pia mi ultimatum, kwani Mungu kwanza Ringtone akipata zenye amepata sahii alikuwa ashampatia Mungu ultimatum.
Mungu apewe ultimatum. Kweli, Mwenyezi Mungu hubariki.
Lakini Ringtone yeye anaamini hivi, nataka mnielewe.
Yeah.
Aha.
Ringtone anaamini Mungu ni kama babako. Mungu ni babako, hata si kama. Mungu ni babako. Wewe ni mwana wa Mungu, wewe ni mtoto wa Mungu. Ukiendea babako asubuhi ukiwa mtoto, unamwambianga nataka
Umpatie ultimatum.
Hawezi mpatia hapa, lakini tutasema hivi, Mwenyezi Mungu iko hivi, hivyo hiyo ni mawazo ya Ringtone, lakini naweza sema ngoja tusubiri tuone kama atapata hiyo gari ambayo ameomba, but Mwenyezi
mkate. Ringtone anaamini hivyo. Anaamini anafaa kupewa.
Ehe.
Mungu hapewi ultimatum.
Kweli kabisa.
That's what you need to know.
Ringtone mi naweza mwambia kwamba Mungu si mtu,
Kweli kabisa.
Aha.
Mungu si kama mtu, huwezi mpa ultimatum.
Aha. Aha.
Tukiwa hapo Ringtone pia ni rafiki yangu, lakini ikifika hapo ati unampa Mungu ultimatum, hapo simsupport. Naweza taka kumrudisha Sunday school. Unajua kuna 10 Commandments. Kuna moja amri Mungu inasema do not take Lord's name in vain. Tafakari hayo Ringtone,